Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu mama yangu ako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja, unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu. Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote tangu azaliwe ni ya kuchenga wengine.
Our party stands for the unity of our country. And therefore, as this transition takes place, I want to assure you my unwavering loyalty to the ideals for which our party stands for. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya.
The National Executive Committee notes that by virtue of the resolution of the National Assembly and the vote of the Senate, and by operation of Article 75(3) and 147, 145(7) of the Constitution of Kenya, as read together with Article 8.2.19 of the UDA Party Constitution, His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance Party.